Mtandao maarufu sana nchini Uingereza uitao STARS ama Syncope Trust and Reflex and Seizures walitoa fursa kwa watu mbalimbali kutoa shuhuda kwamba ilikuwaje kwa mara ya kwanza wakazimia. Nikafurahishwa sana na story ya dada mmoja, anasema kwamba yeye alikuwa anacheza na rafiki yake, kwa bahati mbaya akajigonga na akagonga kichwa chini, na hapo hapo ndipo alipopoteza fahamu. Anasema hakumbuki chochote, hata japo alipozinduka anasema kwamba alikuwa hakumbuki chochote kabisa. Kupitia kipindi hiki yako mengi ambayo utaweza kujifunza, ikiwemo kwamba nini kinafanya mtu akazimia na vitu gani vinafanya mtu akazimia. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, yako mengi sana ambayo utaweza kujifunza. Karibuni sana. Karibu, hii ni Success Path, each one teach one. Jina langu naitwa Dr. Mungure, na hakikisha kwamba na kuandalia masomo mbalimbali kuhusu afya yako, ambapo siku moja utaweza kumsaidia hata mtu mwingine. Leo nimekuandalia somo kuhusu kuzimia na nitakufundisha chanzo mbalimbali ambavyo vinasababisha mtu akazimia na kwa namna gani utaweza kumsaidia mtu aliyezimia. Karibu sana. Fainting ama syncope au kwa Kiswahili wanasema kuzimia ni ile hali ambapo mtu anapoteza fahamu na mara nyingi husababishwa na ukosefu wa oxygen kwenye ubongo ama kwenye brain, na pia kukiwa kuna kiwango kidogo cha damu ambapo kinafika kwenye ubongo, mtu anaweza kuzimia. Na hii hutokea wakati mwingi kwa mtu ambaye ana hypotension ama pressure yake iko ndogo, anaweza kupata tatizo la kuzimia. Nini kinaweza kusababisha mtu akazimia au akapoteza fahamu? Kitu cha kwanza ni emotional impact ama ile hofu au mshtuko. Mtu labda amepata kwamba taarifa za msiba ama amepata taarifa yoyote ambayo amefanya ashtuke, inaweza ikampelekea akaweza kuzimia. Sababu nyingine ni kwamba mtu akisimama kwa muda mrefu, labda ulikuwa kwenye mkutano au ulikuwa kwenye foleni ya maji, umesimama kwa muda mrefu, inaweza kuchangia kwamba mtu akaweza kuzimia. Pia kupata bleeding ama mtu amepata ajali alafu akavuja damu nyingi sana, inaweza kumpelekea akaweza kuzimia. Sababu nyingine ni kwamba kuinuka kwa ghafla, mtu alikuwa amekaa chini alafu kwa ghafla tukainuka, inaweza kapelekea pia akaweza kuzimia. Sababu nyingine ni kiwango kidogo cha sukari mwilini ama low blood sugar, inaweza kapelekea mtu pia akaweza kuzimia. Pia kuna baadhi ya madawa mtu akitumia, pia pombe inaweza kusababisha mtu akazimia. Na pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtu akiwa nayo inaweza kapelekea akaweza kuzimia. Mfano kiwango kidogo cha damu ama upungufu wa damu mwilini, anemia. Pia watu wenye matatizo ya moyo inaweza kapelekea wakaweza kuzimia. Pia mtu akipoteza maji mengi, nasema severe dehydration, inaweza kumpelekea akapata hali ya kuzimia. Pia kwa watu ambao hawali vizuri, poor feeding, inaweza kupelekea wakaweza kupata tatizo la kuzimia. Okay, kwa mtu ambaye amewahi kuzimia, ziko dalili mbalimbali ambazo huwa anazipata kabla hajaweza kuzimia. Sasa nitakufundisha tricks au method mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe uwe katika hali ya usalama zaidi. Kitu cha kwanza kabisa, kama ulikuwa umesimama, hakikisha unatafuta sehemu iliyotulia na kukaa. Na ukiweza kutulia na kukaa, laza kichwa chako kwenye magoti. Itakusaidia sana. Na kingine, baada ya zile dalili kupita, kama unajaribu kuinuka, hakikisha unainuka kwa taratibu. Usiinuke tu ghafla ghafla, hapana. Inuka kwa utaratibu mzuri. Haya, sasa kwa mtu ambaye umemuona ndugu yako, jirani yako, rafiki yako amezimia, utamsaidiaje? Kitu cha kwanza kabisa, mlaze chini na kichwa chake kiangalie juu. Na kama anaweza kupumua, hakikisha kwamba unainua miguu yake inchi 12 kutoka chini. Unamuinua kidogo, yani kuna namna nzuri ya kumuinua. Amelala hivi chini, unamuinua miguu yake kidogo ili kusababisha flow ya damu, flow ya damu irudi kwenye sehemu ya kichwa. Kingine, kama amejifunga mkanda au vitu ambavyo vinambana, hakikisha unamfungua au hakikisha unamuondoa kwenye vitu vyote ambavyo vinambana. Pia mweke katika recovery position au kwa Kiswahili mlaze kwa ubavu. Hii itamsaidia kwamba labda kama ataweza kutapika au atapata dalili zingine za kushindwa kupumua, ukimweka kwenye hiyo recovery position au kwa ubavu itaweza pia kumsaidia. Pia muangalie kama anapumua.
Msikilize kama anapumua, na kama alikuwa amepata majeraha kama kuumia sehemu ya kichwa au anavuja sehemu damu, hakikisha kwamba unaifunga na kuzuia damu isiendelee kutoka kabla ya kufanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Asanteni sana. Hii ni Success Path Network. Jina langu naitwa Dr. Mungure. Naomba comment, like, share. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Yapo magonjwa ambayo unatamani siku moja niongelee, comment pale chini na zitanifikia na nitaandaa somo, maana lengo letu ni kuwaelimisha na kuwafundisha. Asanteni.